Yes bana, ni kama vile watu wanamuataki Diamond Platnumz, na hii inakuja kutokana na kauli zake ambazo anazitoa kupitia interviews, lakini pia kupitia zile moment ambazo Diamond Platnumz anatokea. Tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa kwenye trending since day one, ameweza kuachia ngoma zake ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii, lakini trending inazidi kuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii, na hii inakuja kutokana na kauli ambazo msanii Diamond Platnumz amekuwa akizungumza kupitia interviews ama zile moments ambazo Diamond Platnumz amekuwa akitokea kupitia maeneo mbalimbali. Moja kubwa ambayo Diamond Platnumz alinukuliwa akizungumza ni kwamba Diamond Platnumz amesema kwamba kuna kipindi ambacho nilikuwa nimekaa kimya hivi, design kama game lilipoa, hakuna zile amshaamsha mpaka kupelekea watu kuanza kuongea maneno mengi kwamba mziki wa Bongo Flava umeshuka kwa kiasi fulani hivi na wasanii wana drop kila kukicha. Sasa kwa msanii Diamond Platnumz anaona kwamba ni wakati sahihi mwezi wa saba kuweza kuachia magoma, na akashangazwa kutokana na yale mapokezi ambayo ameona kupokewa na watu. Tunafahamu trending zimekuwa nyingi kupitia mitandao ya kijamii upande wa YouTube kule, lakini pia bato imekuwa ni kubwa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kwa ile ambalo Diamond Platnumz amelizungumza kuhusiana na game kupoa ni kama vile limetafsiriwa tofauti na msanii Roma Mkatoliki ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshuka na posti ambayo inasomeka hivi: unakuta msanii anatoa ngoma kila leo, sema tu zinakataa, zinakuwa either hazifanyi vizuri sana au kawaida tu, hazipokelewi kwa ukubwa huo. Then inatokea hapo hapo anaotea anaachia ngoma moja na inaenda ina iti raia wanaipokea kwa ukubwa zaidi. Utasikia anasema nilikaa kimya muda mrefu sana, wengine wanataja hadi miaka 4, game ilikuwa imepoa sana, sasa ndio nimeanza rasmi. Yaani zile zilizokuwa zinakataa kataa, anakuwa kama anajizima kifurushi hivi, azikaunti, anasingizia alikuwa kimya. Game haijawahi kupoa, wana kibao wanakichafua toka Januari huko, au mnataka kusema klabu kuanzia Januari walikuwa wanapiga gospel tu, ama walikuwa wanapiga kaswida au ngoma zilipendwa? Keki ni kubwa sana, tuileni wote na kila mmoja kwa wakati wake. Ibani kama vile Roma Mkatoliki amemjibu Diamond Platnumz kwa kile ambacho aliweza kuzungumza kwamba wakati upo kimya ni kama vile game lilikuwa limepoa hivi, yani zile amsha ni kama vile zilikuwa zipo kupitia upande wa mziki wa Bongo Flava. Sasa kwa upande wa Roma anamwambia kwamba game halijawahi kupoa kwa sababu wana kibao na kichafua kinoma noma, na akamuuliza swali kwamba kipindi ambacho unasema kwamba game limepoa, klabu walikuwa wanapiga ngoma gani? Gospel ama walikuwa wanapiga ngoma gani? Sasa anatuambia kwamba game limepoa kwa kiaje ama kwa staili zipi hizo? Sasa ni kama vile Roma amemjibu Diamond Platnumz kwa lile ambalo Diamond Platnumz alizungumza kupitia mitandao ya kijamii na kudai kwamba kipindi ambacho alikaa kimya ni kipindi ambacho game lilipoa, na kudai kwamba kipindi hicho bwana Diamond Platnumz aliweza kuachia ngoma. Sasa sema labda hazijaiti kwa ukubwa ule pale, that's why akaotea ngoma moja ambayo imeenda mbali zaidi na kuanza maneno yanakuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. E bana, hilo ni kubwa ambalo linafanya poa ama linasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii likimuhusu Roma Mkatoliki na hii ambayo ameweza kuiposti, wengi wakidai kwamba ili ni dongo kwa msanii Diamond Platnumz ambaye amekuwa ni mtu ambaye ana trend sana kupitia mitandao ya kijamii till day one, ambapo ameweza kuachia magoma na kusema kwamba mwezi wa saba bwana, huu ni mwezi wake, lakini pia ni mwezi ambao hatasikika wasanii wowote wale zaidi, atashikilia trending mpaka mwakani. Yani kupitia trending Diamond Platnumz atashikilia mpaka mwakani. E bana, hilo ni kubwa ambayo anafanya poa. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na amekaa safi kabisa.